Karibuni katika makala hii fupi inayotupia jicho ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG ambayo jana iliwekwa hadharani. Mimi nimefanikiwa kupata nakala. Namshukuru mdau mmoja huko Twitter ambaye aliniwezesha kupata nakala hiyo. Natarajia kuisoma kwa kina wikendi kwa sababu katikati ya wiki kunakuwa na majukumu mengine na ripoti ni ndefu kidogo. Hata hivyo, matumaini yangu makubwa ni kwa kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Bwana Zitto Kabwe, kwa sababu yeye amejijengea utaratibu, kila kunapotolewa ripoti ya CAG huwa anaifanyia uchambuzi, na kwa kweli hili ni swala ambalo tunastahili kumpa pongezi kubwa, kwa sababu amejipa jukumu hili kwa miaka kadhaa na imekuwa na ufanisi mkubwa, kwa sababu lugha inayotumika wakati mwingine katika uwasilishaji wa ripoti hizi sio rahisi sana kwa mtu wa kawaida kuielewa. Kwa hiyo yeye huwa anachukua jukumu kwa niaba ya chama chake kufanya uchambuzi na hatimaye kuwasilisha. Kwa hiyo itakuwa naisubiri kwa hamu kubwa ripoti hiyo, na pindi ikiwasilishwa basi nami nitaisambaza kwenye akaunti zangu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Lakini miongoni mwa masuala ambayo yamejitokeza katika ripoti hiyo ambayo siwezi kuiongelea yote, lakini nitakayogusia machache yaliyojidhihirisha ni pamoja na akaunti ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ilitumika kupitisha malipo batili ya shilingi milioni 261. Kadhalika kuna ripoti pia imeeleza kwamba na huyu CAG ameeleza kuwa alifanya mahojiano na aliyekuwa waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla, ambapo alikiri kwamba kampuni ya Wasafi ya Diamond Platnumz iliomba zabuni ya kutangaza tamasha la utalii na kutoa maagizo, na yeye alitoa maagizo ya kutolewa kwa malipo hayo. Kwa mtizamo wa CAG, hizo shilingi milioni 140 walizolipwa haziendani na sheria ya matumizi ya umma. Kadhalika ripoti hiyo ya CAG imetanabaisha kwamba stendi ya Magufuli hiyo iliyofunguliwa hivi karibuni, ilikuwa ni miongoni mwa matukio ya mwisho kabla hajafariki, inaonyesha kwamba itasababisha foleni katika barabara ya Morogoro. Maana yake ni kwamba uchambuzi yakinifu aidha ulitelekezwa, haukutiliwa maanani, kwa sababu uchambuzi yakinifu unapofanyika ina maana kuwa unatoa picha ya nini ambacho kinatakiwa kufanyika, lakini vile vile yawezekana kwamba hata kama ulifanyika lakini pia ulipuuzwa na kwa sababu moja au nyingine. Taarifa pia inasema kuwa taarifa hii ya ripoti hii ya msimamizi wa hesabu za serikali inasema kwamba kampuni ya Clouds hii ya Clouds Media na TV ililipwa jumla shilingi milioni 629.7, karibu milioni 628, ambapo pia TBC nayo ililipwa milioni 201 kwa ajili ya kutangaza tamasha la urithi, lakini risiti za kielektroniki kuthibitisha malipo hazipo. Hili ni msala mwingine huu ambao anaubeba Bwana Kigwangalla. Kadhalika, katika ukaguzi CAG alibaini kwamba wakala wa ndege za serikali TGFA ililipa shilingi bilioni 3.92 ikiwa ni gharama ya huduma za matengenezo makubwa ya ndege. Hata hivyo, kwenye ziara za CAG alibaini kwamba ndege hazikuwa zikifanya kazi na zilikuwa zimetelekezwa tangu mwaka 2015. Sasa nadhani hii ni hukumu dhidi ya Magufuli, kwa sababu kwa nini serikali ihangaike kuagiza ndege nyingine wakati zilizopo zilikuwa ni mbovu? Hili nadhani linahitaji maelezo zaidi. Na swala zima la ndege, sijasikia kuhusu manunuzi ya ndege yanazungumziwa namna gani, kwa sababu hili ni moja ya masuala muhimu sana ambayo inatakiwa kufahamika. Fedha za ununuzi wa ndege inafahamika kwamba kulikuwa na ufisadi mkubwa katika ununuzi wa hizi ndege. Kwa hiyo hopefully katika siku zijazo tutasikia mengi kuhusiana na swala hili. Pia CAG anasema kwamba miradi mbalimbali inayotekelezwa nchini, hii miradi mikubwa Stigla, SGR na mingineyo, ina riba ya shilingi bilioni 14.9 na kama adhabu ya kuchelewesha kulipa na hati ya kulipa hati za madai ya wakandarasi kinyume na masharti ya mkataba. Ndio maana tulikuwa tunasema kwamba hii inayopigiwa kelele kwamba sijui miradi ya kimkakati sijui vitu gani, kuna ufisadi ndani yake.
Na aliyesababisha haya kaondoka, akafariki. Deni hili litabebwa na Watanzania. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba Mama Samia katika ushughulikiaji wa swala, maana juzi kasema kwamba tuna miradi tumeachiwa, miradi ya kimkakati. Kinachohitajika sio miradi ya kimkakati, ufanyike uchunguzi wa kina kufahamu ufisadi uliofanyika katika miradi hii, na iangaliwe kama kweli ina tija, na kama haina tija isiletwe sio habari za kusema kwamba unajua marehemu msipotekeleza matakwa yake yatakuja kuleta matatizo. What if kwa mfano katika familia marehemu alikuwa mlevi, kwa hiyo nataka watoto warisi ulevi ili wa logic inaeleza kwamba vitu vibaya tunaviepuka. Kwa hiyo hilo nadhani litatiliwa mkazo. Kadhalika, ukaguzi ulibaini kwamba malipo ya zaidi ya shilingi bilioni 29 yalifanyika nje ya bajeti. Baadhi ya taasisi zilizofanya malipo hayo ni TANROADS, TAWA, TARURA, TIA, Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Afya, and what's interesting, Ofisi ya Waziri Mkuu, huyu Kassim Majaliwa. Na mimi naweza nikasema hapa kwamba moja ya makosa ambayo Mama Samia anaendelea kuyafanya ni kumhifadhi huyu waziri mkuu, kwa sababu huyu kwanza, mnakumbuka juzi alitudanganya kwamba rais ni mzima wakati rais alikuwa ameshafariki, na akatuchimbia mkwara, sio watu wengine tuliokuwa tunajaribu kuelezea kuhusu swala hilo. Lakini sio kama mimi nina bifu naye kutokana na hilo, lakini huyu mtu hana msaada kwa Mama Samia, na kama anataka kufanya kazi vizuri, kama anataka kufika mbali katika urais wake, inabidi alitengeneze upya hilo baraza lake, ikiwa ni pamoja na kupata waziri mkuu mpya. Huu ripoti hii hapa ambayo inaonyesha kuna ufisadi wa shilingi bilioni 29 unahusu pia ofisi ya waziri mkuu, ambayo well, kwa namna nyingine inamaanisha kwamba yeye pia anahusika, kwa sababu haya yametokea chini ya wizara yake. Kama imetokea ndani ya wizara yake, kama angekuwa na usimamizi mkuu wa makini, ina maana kwamba haya yasingetokea. Kama mtu anashindwa kudhibiti wizara yake, anawezaje kudhibiti nchi? Kwa hiyo hii ni ishara ya wazi kwa Mama Samia kwamba ana msaidizi ambaye hawezi kuwa na msaada kwake. Kadhalika, tamasha la urithi hili la Kigwangalla lilipelekea upigwaji wa karibu shilingi bilioni 1,500,000. Kuna shilingi milioni 250 zilitolewa na wizara katika mazingira ya kutatanisha, na lakini CAG hakuweza kupata uthibitisho wa haya malipo yalifanyika kuelekea wapi. Kadhalika, ujenzi wa SGR una wafanyakazi wengi wa kigeni wasio na vibali vya kufanya kazi. Huu mradi ambao unasifiwa, Magufuli anapita huko na kule kuambia miradi sijui tunatumia fedha zetu za ndani na kila kitu, lakini kwamba miradi hii tuliambiwa kwamba itazalisha ajira, itawasaidia Watanzania, lakini ukweli ni kwamba CAG amebaini kwamba miradi hiyo ikiwepo huo wa SGR inayoanza Dar hadi Makutupora Dodoma, ina wafanyakazi wengi wa kigeni walioajiriwa bila vibali. Kadhalika anasema kwamba katika kipande cha kwanza raia 589 kati ya 924 wa kigeni wanaofanya kazi hawana vibali vya kufanya kazi nchini. Pia raia 952 kati ya 1484 katika kipande cha pili hawana vibali, na swala hilo limesababishia serikali kupoteza dola za Kimarekani milioni 1,536,800 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 3 na takriban milioni 6. Kwa kweli inaumiza. Waziri wa Maliasili na Utalii kupitia katibu wake aliagiza mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro na wakala wa misitu TFS kugharamia matumizi ya wizara ya waziri jumla shilingi milioni 11, milioni 118.4 kinyume na taratibu za nje, taratibu ya bajeti za wizara hiyo. Kadhalika, katibu huyo wa waziri Kigwangalla aliagiza Ngorongoro na TANAPA kulipa shilingi milioni 172 kugharamia shindano la Kigwangalla Killer Challenge na kuhamasisha wasanii kupanda mlima Kilimanjaro nje ya bajeti ya taasisi hizo, na hakukuwa na malipo. Kadhalika, bodi ya wakurugenzi ya Air Tanzania haina mjumbe mwenye uzoefu wa masuala ya anga. Sasa hii inaonyesha kama kichekesho, yaani shirika la ndege linakuwa na bodi ya wakurugenzi ambayo haina watu wenye utaalamu wa masuala ya anga. Ndio maana kwa kweli utawala wa Magufuli, tukiacha hizi porojo zinazopigwa mbili tatu, sijui tumkumbuke tumwenzi, utaingia katika historia kama moja ya tawala mbovu kabisa katika historia ya Tanzania. Na ripoti hii inatoa tu dalili, kwa sababu kuna mengi tutakuja kuyafahamu kwa mbele ya safari. Kwa hiyo CAG anasema kwamba pia shirika hili ATCL linadaiwa sana Na pia kuna changamoto kuhusu viwanja vya ndege ambavyo tulikuwa tunaambiwa kwamba kuna viwanja vya ndege vya kisasa na vitu kama hivyo. Sasa baada ya kutoa hizi dondoo mbili tatu nilizozipata katika ripoti, kama nilivyosema nitaisoma ripoti weekend na natarajia huo uchambuzi wa Zitto. Sasa kubwa sio haya yaliyosomwa, na kilichonisikitisha kidogo katika hii ripoti, mapokeo yake mtandaoni, watu wengi wanaichukulia hii kama ripoti ya ubuyu na wanajaribu zaidi, wanaongelea katika hali ya ubuyu badala ya kupatwa na hasira na pengine kutaka kuangalia nini kifanyike. Na katika hili pia niongee kuhusu vyama vya upinzani, kwa sababu hii ni fursa pia kwa vyama vya upinzani. Natumaini Zitto atafanya kitu fulani kwa maana ya kuijadili hiyo ripoti na pengine kutoa msimamo wa chama chake. Lakini natarajia pia watu wa Chadema nao hizi ni fursa sasa, kama wanataka kusubiri kwamba Mama Samia aseme jamani, sasa kipenga kimepulizwa, muanze shughuli zenu za kisiasa. Hapana, hii ni fursa kwa vyama vya upinzani, wakina Lissu, wakina Mbowe, wakina Lema, wakina Mnyika na pia viongozi wa ACT Wazalendo kuwatumikia Watanzania katika hili, kudai hatua stahili zichukuliwe dhidi ya hao waliotajwa. Hilo kwa upande wao, lakini kubwa na hao wanaweza kupata excuse kwa sababu wao sio serikali. Serikali iko chini ya Mama Samia Suluhu. Sasa mama ana changamoto kubwa mbili. Ya kwanza ni kuchukua hatua dhidi ya hao waliotajwa. Kuna watu wametajwa hadharani, kwa mfano Kigwangalla, huyo ametajwa. Kwa hiyo hii ni changamoto ya kwanza, kwa sababu umeona Kigwangalla siku mbili tatu hizi anamsifia sifia mama kwa mitandao. Je, mama atajivika sura ya chuma na kuchukua hatua stahili dhidi ya huyu kijana? Lakini pia hao wengine waliotajwa katika hiyo ripoti, je, mama atachukua hatua dhidi yao? Hilo moja. Lakini pili, na hili la msingi zaidi, mama amekuwa akisema kwamba tutapata laana tusipoenzi legacy ya marehemu Magufuli. Lakini legacy yenyewe ndio hii ya ufisadi. Narudi katika mfano ule ule, mzee marehemu baba ya mtu alikuwa mlevi, halafu unasema msiporithi ile legacy ya mzee mtapata laana. Hapana, kurithi ulevi sio kupata laana. Inataka kukwepa, inataka kukwepa vitu vibaya vya marehemu na kuenzi vile vizuri. Sasa katika hivi tunaposema kurithi legacy ya Magufuli, maana yake kurithi huu ufisadi. ATCL ambayo tulikuwa tunaambiwa inatengeneza faida, kumbe ilikuwa inatengeneza faida, inatengeneza hasara kila mwaka. Bodi ya wakurugenzi ya ATCL haina mtu mmoja mwenye uelewa wa masuala ya masuala ya anga. Hii shirika linadaiwa huko nje, haliwezi kuruka baadhi, haliwezi kwenda sehemu fulani, baadhi ya sehemu na sehemu nyingi, kwa sababu linadaiwa na ndege zitakamatwa. Kwa hiyo kwa kifupi, mama ana changamoto kubwa, na nadhani mtizamo sasa hivi baada ya kuipitia hii ripoti, macho yaelekezwe kwa Mama Samia. Je, anaweza kufanya hivyo? Uwezo wa kufanya anao, lakini kubwa linachotakiwa ni utashi wa kufanya kile kitu kilichokuwa sahihi. Lakini kwa hili alilofanya juzi la mkanganyiko kuhusu masuala ya magazeti, kidogo napata shaka, lakini tumpe ile wanaita Uingereza benefit of the doubt. Asanteni na kwaheri.